Hodi hodi. Salama kijana.
Salama kwema kiongozi.
Kwema kabisa. Habari ya hapa?
Salama tupo kiongozi.
Asante.
Tupo tukae. Tupo mheshimiwa. Tukae hapa.
Asante sana. Ndio.
Niambie kiongozi.
Safi. Nilikuwa nimekuja kuwajulia hali.
Tu. Hali bado kama ulivyoiacha jana. Yeye anaendelea kumeza meza dawa. Japo ni chache maana hajabarikiwa kumpeleka hospitalini.
Jana nilikutana na boss Jackie akaniambia anatafuta kijana wa kazi mdogo mdogo ambaye atakuwa anamsaidia mke wake kazi za nyumbani. Naona sasa nikamwambia nitakutafutia kijana ambaye ni mchapakazi ambaye ni mwaminifu, ndio maana nikaja moja kwa moja mpaka hapa bana.
Kwa anahitaji atakuwa anamlipa kwa mwezi au atakuwa anamlipa kila day?
Hatujaongelea masuala ya mshahara. Yes, kwa itabidi sasa nikukutanishe naye ili mzungumze mambo ya kulipana lipana.
Maana hapa nikija kuangalia mama sina wa kumwachia, mama yangu mwenyewe mgonjwa sana hapa. Kwa kuhusu chakula ndio umenikuta kama hivyo naandaa kuni nipike ili aweze kupata chochote.
Yule mdogo wako nani naye vipi?
Mdogo wangu yupo, sema naye siku ile alipo nani, siku ile alipo nani, mama yangu alipopata ile tatizo na yeye alizimia. Ila yeye sio mbaya, hali yake inaendelea vizuri, sio kama mama.
Aha, lakini
Kwa hiyo na yeye mimi na matumaini muda wote naweza kawa vizuri.
okay, lakini unaweza ukaenda kupiga kazi kwa mwachia mama yule dogo.
Ile mdogo wangu akikaa vizuri, mimi naweza nikafanya, ila tu awe ananilipa, nilikuwa naomba awe ananilipa kwa siku.
Hayo mambo ya kulipana sasa itabaki mnazungumza nyewe wenyewe sasa.
Wewe
Jamani, hapa nimekuja tu kumjulia hali.
usiniharibie siku asubuhi asubuhi hii wewe mama wewe.
Jamani, sasa mimi nimefanyeje?
Toka mama wewe.
Kijana, tulia bana. Wewe nasi uende.
Wewe mama wewe.
Tulia.
Hii asubuhi asubuhi ananiharibia siku saa 12 hii mimi ndambo.
Tulia kijana. Achana naye, achana naye. Basi achana naye.
Huyu nani mke wake na chenge chenge huyu?
Achana naye, achana naye.
Mke wa chenge chenge na chenge chenge wapumbavu ujue.
Achana naye. Achana naye. Achana naye kijana. Tulia.
Nitakuja ni wewe mtu.
Tulia bana, achana nao wewe. Wewe tunashughuli. Tulia.
Ujue hawa ndio wanaoharibia maisha.
Achana naye, achana nao. Tutamalizana nao kijana.
Tuyaache tu hayo. Ila kwa kweli huyu mzee chenge chenge mimi ananitafutia matatizo.
Ndio mke wake huyu.
Wao ndio chanzo cha mambo yote. Tangia lile shamba tu ile mgogoro niliokuja kukuletea kwako. Ndio haya yote yametokea hadi mama kilichomkuta. Mimi nikiwaambia huyu mzee chenge chenge mchawi, serikali hamwamini uchawi. Umeona sasa?
Kijana.
Anatumazee.
Kijana. Tamaliza, hamna shida. Yataisha.
Kama hivyo. Karibu hapa ndo nyumbani. Yes, unajua tena. Hapa ndo home. Tukae, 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 tukae. Hapa ndo home. Kuna mazingira yako vizuri. Yangu. Naomi. Unaye sijui atakuwa ameenda wapi? Mbona kama hata haitiki? Mke wangu.
Baba mume wangu.
Njoo bana, njoo, njoo, njoo.
Naam. Naona leo na mgeni.
Na mgeni kama tulivyoongea siku ile.
Karibu. Baba, hujambo? Karibu.
Huyu bwana ndio yule tuliongea siku ile kwamba unahitaji msaidizi hapa nyumbani. Sasa katika pitapita zangu nikawa nimefanikiwa kumpata huyu hapa.
Umefanya vizuri mume wangu. Kijana mwenyewe anaonekana atakuwa mchapakazi.
Ndo kama hivyo. Kijana, kama nilivyokuambia, huyu ni mke wangu. Sasa hapa kuna kazi nyingi. Yeye mara nyingi anafanya kazi za kufanyaje? Za kupika. Sasa huaga inambidi anaenda huku kutengeneza vyakula vya kuku. Sasa nimekuita wewe hapa ili wewe unafanya hizo kazi umsaidie. Kitu cha kwanza ambacho napenda kuzingatia hapa ni heshima. Yaani heshima ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo inatakiwa mheshimu mke wangu kama mimi ninavyoniheshimu.
Hiyo ndio shaka.
Ukishafanya hivyo mambo yataenda vizuri. Hapa ni nyumbani, kule nyuma kuna mabanda ya kuku. Kwa baada ya hapo utaendelea tu na kazi vizuri, alafu isitoshe mambo tu ni mengi, mengine tutaelekezana mbele ya safari, si ndio mke wangu?
Ndio mume wangu.
Kwa hiyo hapo ondoa shaka, mimi nikuache tu, mambo mengine mtaelekezana. Mimi nataka niende kazini. Nisaidie hiyo PC hapo. Mke wangu, mimi acha nikimbie, si unajua huu ndo muda.
Baba mume wangu. Kazi njema eh.
Asante.
Haya.
Kijana ametulia. Hivi yule kijana kweli nikimwambia kweli ninachokikwaza moyoni mwangu atanielewa kweli? Ila mimi ndo bosi wake, atakataa aende wapi? Tafanya chochote kile mpaka nitampata.
Sasa unatakiwa uanze kazi, unatakiwa uende ukaanzie kazi kwenye ile banda la kuku pale, kimaliza uzunguke kule nyuma, pia kuna banda kalisafishe. Vifaa viko hapo hivi kwenye kona. Dylan! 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 Mbona kuita kwa nguvu hivyo afu hauitiki?
Hamna, nilikuwa nafanya fanya usafi kule bandani za
Sogea ukae basi. Sogea hapa. Sogea hapa hapa hapa. Mume wangu akiwa yupo, usiniite boss, niite Naomi. Sawa.
kule.
Tulia basi naye, mbona kama muoga hivyo? Sio na wasiwasi.
Hamna bosi wangu. Namuogopa bosi wangu.
Sio unaogopa nini?
Niharibia kibaba changu.
Hamna, mume wangu hayupo, katoka kaenda kazini.
Hamna, anaweza kaja ghafla muda wowote.
Hamna, arudi, yani yule hawezi kurudi bila kunipigia simu.
Kwa shida gani?
Hamna, sina shida yoyote mbona.
Sasa ndio basi, na shida gani kwani?
Mami wewe. Jamani.
Hamna, utaniharibia kibaba changu.
Ah.
Mamangu anaumwa ndo ananitegemea, anategemea hii kazi.
Nitakusaidia. Jamani.
Mama, vipi tena? Mbona unajitesa mama? Bado unaumwa, hujakaa vizuri, dawa zenyewe bado hujameza, ndo nimezipata mama. Kwani mdogo wangu kaenda wapi? Eh, huyu mdogo naye bana. Ah, bado unaumwa. Natakiwa usifanye kazi. Ah, sasa inatakiwa upumzike. Eh. Pia ndani umeze dawa ulale.
Ah, vipi bro? Nzuri. Kama salama mwanangu.
Asubuhi. Kwema kabisa.
Fresh mwanangu, pamekucha.
Pamekucha bana. Hapa nilikuta natoka naenda kazini mara moja.
Ndio jobu.
Eh.
Vipi hali ya mama inaendeleaje?
Ah, bi mzuri, sio mbaya, maana ametumia tumia dawa. Kwa hapa naingia jobu.
Nikatafute chochote kitu ili maisha mengine yaendelee, si unajua tena.
Da, pole sana. Naingia shamba.
Kuna kazi nimeipata hapo kwa tajiri mmoja, bosi Jackie nani? Jackson.
Ah, huyu Jackie hapa, huyu bosi hapa, bosi wa kijiji huyo.
Tunaweza tukaongozana hivi maana mimi naenda pale sasa hivi.
Ah, hata mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko maana naenda kama.
Leo nataka nipike na Dylan leo mpaka atajua. Dylan! Dylan! We Dylan! Njoo.
Ndio boss. Samahani naomba.
Kaa hapa. Leo nahitaji kupika na wewe.
Sasa unapikaje na mimi wakati sijui kupika?
Sijali, nitakuelekeza.
Kwa kazi yangu mimi hiyo.
Tulia. Chukua basi naye. Ogope basi naye jamani.
Mimi sio kazi yangu. Hapo ukiangalia nje kuna kazi nyingi zimenisubiri.
Furahisha tu sije tu. Vua basi naye. Kuna joto. Vua.
Usialikuta.
Hamna wewe naye bosi wako kwenda kazini hapo.
Utakuwa hataka kitukuta.
Hamna, vua basi naye. Kwa kizuri.
Bosi.
Hamna bosi wako hapo.
Kwani mimi nayetafutwa ni